Tunasoma kuhusu nini?
Vitenzi.
Leo tunasoma kuhusu nini?
Vitenzi.
Vitenzi ni nini?
Haya ni maneno yanayotaja kile ambacho mtu au kiumbe anafanya.
Vyema, mifano ya vitenzi.
Mifano: imba, lia, andika, lala, kimbia, ongea, beba, cheza, pika, osha, oga, furahia, jenga, panguza, fupisha, fupisha, fua, pakua, sahihisha, tabasamu, nawa, vaa, fua, ruka, soma.
Twende. Fupisha. Katika sentensi tunaweza tambua vitenzi, nomino na vivumishi. Tunaweza tambua? Tunaweza tambua nomino? Unaweza tambua kitenzi? Unaweza tambua kivumishi? Naam, ningependa tuangalie mifano katika sentensi. Mifano katika sentensi. Katika sentensi. Mifano katika sentensi. Mfano wa kwanza, mama anapika. Mama anapika. Kikomo. Mama anapika. Mama anafanya nini?
Anapika.
Mama anafanya nini?
Anapika.
Naam, mama anapika. Nani anaweza tambua nomino katika sentensi ile? Mama. Ni nani ataweza kutambua kitenzi katika sentensi ile? Anapika. Makofi kwa watu wawili. Tena, tena. Naam, kwa hivyo anapika ni kitenzi katika sentensi. Ni nini?
Kitenzi.
Katika hiyo sentensi ni kitenzi, kwa sababu tunamuona akifanya kitendo cha kupika. Tunamuona akifanya nini?
Kitendo cha kupika.
Shukrani. Mfano wa pili, mwalimu anafunza. Mwalimu anafanya nini darasa? Ni nani ataweza kutambua kitenzi katika ile sentensi?
Anafunza.
Ya, naam, makofi kwake. Mwalimu anafunza. Katika sentensi ya tatu, sentensi ya tatu itakuwa mwanafunzi amevaa sare nzuri. Mwanafunzi amevaa sare nzuri. Mwanafunzi amevaa sare nzuri. Nani atatambua kitenzi katika ile sentensi? Amesema mwanafunzi. Amepata darasa? Amesema mwanafunzi. Amepata?
La.
La asha. Nani atajaribu? Ni nani yule anjaongea? Ni nani anjaongea? Yes. Ya, amevaa. Makofi kwake. Amevaa. Amevaa. Mwanafunzi amevaa sare nzuri. Tumeelewana? Mwenye amejibu akiwa wa kwanza, mwanafunzi ni nomino. Mwanafunzi ni nomino. Amevaa ni nini? Kitenzi. Sare ni nomino na nzuri ni kivumishi. Ni nini? Kivumishi cha sifa. Kivumishi cha kwa sababu kinavumisha sare ambayo imevaliwa na yule mwanafunzi.
Sifa.
Tumeelewana? Yeah.